Little congregation gathered in the church house pews, Sunday after Sunday, our eyes are on you. Though it's not always easy, sometimes your strength seems gone, but though it's all have shown us just how to carry on, because you gave, just look around and see all the lives that have been changed for eternity. Every sacrifice made a difference in our lives. That is why we say thanks. That is why we say happy birthday to you. Pastor Arnold, we love you. We're here today to celebrate you, Pastor. You're being a blessing to us all. For this we say happy birthday to you. Pastor Arnold, we love you. Oh, we love you. We're here today to celebrate you, Pastor. You've been a blessing to us all. For this we say happy birthday to you. Pastor Arnold, we love you. We're here today to celebrate you, Pastor. You're being a blessing to us all. For this we say happy birthday to you. Pastor Arnold, we love you. Oh, we love you. We're here today to celebrate you, Pastor. You've been a blessing to us all. For this we say happy birthday to you. Pastor Arnold, we love you. We're here today to celebrate you, Pastor. You're being a blessing to us all. For this we say happy birthday to you. Pastor Arnold, we love you. Oh, we love you. We're here today to celebrate you, Pastor. You've been a blessing.
Dada atamtafutia chochote kama ni supu ili apate afya, ili aendelee kwa kumtumikia Bwana.
Hamna makofi. Dear Pastor happy,
Happy birthday.
dear Papa happy, oh dear Pastor happy.
Happy birthday. Happy birthday.
Ubarikiwe uongezewe miaka. Dear Pastor happy,
Happy birthday.
dear Papa happy,
Happy birthday.
dear Pastor happy.
Happy birthday.
Ufanikiwe uishi mpaka unyakuo. Amen. Amen.
Ingawa wakati wote haikuwa rahisi, wakati mwingine nguvu zako zikionekana kuondoka, lakini kupitia yote hayo unatuonyesha namna gani ya kusonga mbele. Hakuna ajuaye masaa utumiayo magotini, wala machozi yamwagikayo katika mto wako. Ni jambo ambalo hakuna anayeweza kuliona, lakini mbinguni ziko kumbukumbu.
Walivyoimba vijana hawa, ninyi ndio watu tutakao kuwa wote pamoja mbinguni kwenye unyakuo. Maandiko yanatuambia manabii walikusanyika na watu wake, na sisi tunakwenda kusanyika na ndugu damu. Lakini ukisoma ule kuonyeshwa kwa bibi harusi, aliona kila kiongozi wa lile kundi amefuatana na kundi lao. Si kama umeelewa? Na wote yeye ndiye alikuwa anawaangalia. Kwa hiyo alifurahi moyo wake kwa sababu wale wote wameletwa na ujumbe wake. Na nashukuru, naamini wote, na ndio bidii yetu. Tusilegee. Ujumbe ni wa unyakuo na nabii ni wa unyakuo, na ni sisi ni watu wa unyakuo. Na tumehubiriwa na tutazidi kuhubiriwa zaidi. Kwa hiyo ni tusifanye tu ni sherehe za hapa hapa kama za ulimwengu, lakini Najua ni kwa ajili ya kutufanya tuwe karibu zaidi. Hata kama mtu ulikuwa husikii vizuri kanisa hili, lakini nadhani unaona kama tuko hai, tunafanya vitu vilivyo hai, sio si kweli? Ndio, mpaka na watoto. Fikiria watoto ni wengi, vijana, wadada. Kwa kweli nashukuru Mungu awabariki mno. Si tuwe nizungumze nini zaidi, lakini najisikia kama ndio naanza sasa huduma, naanza kwa kijana sasa. Jitahidi vile Bwana atakavyonijalia kuendelea kuwaombea. Kawaida wahuduma wanaombea washirika na washirika wanaombea wahuduma. Kama mchungaji alivyozungumza, hata Paulo anasema niombeeni. Paulo ni mtumishi wa Mungu. Ndugu Branham anachosema, sihitaji kitu kikubwa kutoka kwenu zaidi ya maombi yenu. Na mimi kitu kikubwa ni maombi. Naamini ni maombi yenu yamenifikisha hata hapa. Ni neema ya ajabu, ni maombi yenu. Mara nyingi kuna mambo mengi yanatokea, hata madhaifu, lakini maombi yananishikilia.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pastor. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pastor. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pastor. Happy